Naomba tafadhali kitabu hiki ambacho wengi kimekuwa mzuka sasa kwenye makabati yenu, naomba twende tukakifanyie kazi. Jamani, haleluya! Tukakifanyie kazi. Kila kanisa liwe na mpango kazi, kila idara iwe na mpango kazi. Jamani, haleluya! Kila idara, kila kanisa, kila section, kila jimbo iwe na mpango kazi. Na ninaomba kwamba kwa vile hii ni safari ya miaka 13, ni safari ya miaka 13. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba kila mchungaji wa TAG na kila kanisa la TAG linaloanzishwa, kila mchungaji anayekuja TAG maana yake anajiunga kuwa sehemu ya watekelezaji, na kila kanisa linaloanzishwa maana yake linajiunga kuwa sehemu ya watekelezaji. Kwa hiyo tunaomba vyuo vya kupanda makanisa, kila mwanafunzi waupitie mpango huu kwa kina. Jamani, sawa? Waelewe wamekuja TAG, dira yetu ni nini? Maana wao wanajiunga na utekelezaji. Na ninaomba wanafunzi wale wa vyuo vya kupanda makanisa wanapohitimu, ili kuhakikisha kwamba kila mwaka tunatoa hiki kitabu, basi wale wanapohitimu pamoja na nyaraka nyingine wanazochukua wachukue na kitabu hiki. Jamani, haleluya! Wachukue na kitabu hiki. Mnaweza kufanya utaratibu wa kijimbo mkavitoa nakala kulingana na idadi ya wanafunzi, hata wakalipia wao wenyewe. Jamani, sawa? Ili kila kanisa kwa miaka 13 mfululizo na kila mtumishi aendelee kupata kitabu hiki. Jamani, sawa? Na naomba hata vyuo vya Biblia wasihitimu watu bila kupitia kitabu hiki. Haya, nimemaliza kitendea kazi cha kwanza, naenda kitendea kazi cha pili. Mimi niseme ukweli, nawapenda sana washirika na ninawathamini sana washirika na ninawajali sana washirika, kwa sababu nafahamu washirika ndio wadau mama wa kanisa la TAG. Washirika msipokuwepo, kanisa halipo. Washirika msipokuwepo, section haipo, jimbo halipo, na taifa haipo. Kwa hiyo washirika ndio wadau mama wa kanisa. Kwa hiyo ninapofanya kila kitu katika maisha yangu, moja ya wazo nalolifikiria ni mshirika. Jamani, haleluya! Kwa tukasema tusiwe tu na kitabu kwa makanisa na wachungaji, lakini tutoe kipeperushi ili kila mshirika wa TAG awe nacho. Na kipeperushi hiki kina kurasa 4. Kina kurasa ngapi jamani? Kurasa 4. Na kipeperushi hiki tumekigawa kwa kila mchungaji wa TAG na washirika wa TAG maeneo mbalimbali nchini. Na tukasema kila mshirika wa TAG awe nacho. Kwa nini tumesema kila mshirika awe nacho? Kuna mambo makubwa manne. Mambo makubwa manne, andika. Jambo la kwanza, mshirika kupewa kipeperushi inaonekana kwamba tunamthamini, maana tumemfikiria na yeye, tumekuwa considerate, tumemuwazia na yeye, anajiona He, she or he is somebody. Jamani, haleluya! Mpaka taasisi imemfikiria, imemwazia. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa nini mshirika apewe kipeperushi? Ili mshirika aelewe uelekeo wa kanisa lake, hatima ya kanisa lake, hatima ya kanisa lake. Kwa sababu watu wa mambo ya ufahamu wanasema hivi, mtu ukimwambia kitu anaelewa kwa kiwango fulani, lakini ukimwambia na akakisoma yeye mwenyewe, akakihakiki yeye mwenyewe kile ulichomwambia, ufahamu wake unaongezeka zaidi. Na wakati wote ufahamu wa mtu unapoongezeka na uwezo wake most probably wa utekelezaji wa kila anachokifahamu unaongezeka. Jamani, amina. Kwa hiyo tumesema kila mshirika apate. Na mimi pale kanisani tulichofanya, tulitoa fotokopi tulipopata hii nakala, na tukatafuta siku maalum ya uzinduzi wa mpango wetu. Jamani, haleluya, wa kanisa la mahali pamoja. Na katika ule uzinduzi tuliwagawia na tukatamka ili karatasi. Jamani, haleluya. Na tukawaambia kila mshirika aweke kwenye Biblia yake kwa miaka 13 mfululizo, awe nayo, awe anasoma tena na tena na tena na tena na tena. Halafu jambo la tatu, kwa nini mshirika apate? Kwa sababu mpango huu hatuutekelezi kwa nguvu za kibinadamu, tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo mshirika aweze kuombea mambo haya. Washirika wote ndio jeshi la maombi la TAG. Kwa hiyo tunapompatia mpango huu, maana yake anaweza kuombea mambo haya kwa miaka 13 mfululizo, ili Bwana atende. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu uko wapi? Upo katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Jamani, haleluya! Kwa uwezo, kwa pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja, haya yatatokea. Jamani, amina. Kwa hiyo macho yetu yanamwangalia Bwana na macho yetu yanamtazama Bwana. Sasa naomba niulize washirika mliopo hapa wote, nani ambaye amewahi kuiona karatasi hii? Huu ni mwaka mmoja na nusu sasa tangu tuanze utekelezaji. Nani amewahi kuiona karatasi hii? Acha wachungaji, nauliza washirika. Maana wakati wa uzinduzi pale Majumba Sita tuligawa, jamani, haleluya, kwa watu zaidi ya 10,000 waliokuja pale. Nani aliyewahi kuiona hii karatasi? Haya, shusha. Nani anayo mshirika? Nani anayo hii karatasi hapa sasa hivi? Unayo? Umekuja nayo? Maana tulisema weka kwenye Biblia yako, weka kwenye Biblia yako, utembee nayo ndani ya Biblia. Nani anayo hii karatasi? Mshirika, nani anayo hii karatasi? Washirika wako, hebu simameni nyinyi washirika pale wawili, simameni nyinyi mlionyosha juu, simama, simama. Haya, njoo hapa mbele. Mungu ana masalia jamani. Njoo hapa mbele, njoo mbele nyinyi washirika, njoo mbele. Mungu ana masalia. Naomba nisaidie MC kuwaoje hawa. Njoo mbele. Mungu ana masalia.
Haya, simama mstari mmoja. Tuanze na huyu. Unaitwa nani?
Naitwa Justina Leonard Mdushi.
Sogeza. Nani?
Justina Leonard Mdushi.
Unatoka kanisa gani?
Minazi Mirefu TAG.
Minazi Mirefu.
Ndio.
Mchungaji wa Minazi Mirefu yuko wapi hapa? Madege. Bwana kubariki sana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Haya. Hii umeipata wapi?
Majumba sita.
Majumba Sita. Naona bado mpya sana. Umeitunzaje?
Kwenye Biblia tuliagizwa tuweke.
Umeitunza kwenye Biblia kama tulivyosema.
Amina. Amen.
Jamani, amina. Haya, piga makofi kwa Minazi Mirefu. Asante, sogea huko mama, sogea huko. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Madison Dismas Banari,
Unatoka kanisa gani?
TAG Tuangoma, TACC.
Tuangoma. Mchungaji ni nani? Tuangoma. Njoo, mchungaji yuko pale.
Mchungaji ile pale.
Njoo uze sura hapa mbele bwana. Jamani, amina. Simama hapo. Simama hapo. Angalia kule. Mchungaji wa Tuangoma huyu. Jamani, haleluya. Makofi kwa mchungaji wa Tuangoma. Wewe ulikipata wapi?
Nilipata pale Kibada Garden.
Kibada Garden kulikuwa na nini?
Kulikuwa na kuzindua mpango mkakati.
Kuzindua, ukapewa.
Nikapewa hiyo.
Naona bado kipya kabisa, umekitunza wapi?
Kwenye Biblia baba.
Unatoka jimbo la Mbagala, jimbo la Tuangoma, Kigamboni.
Tuangoma. Jimbo la Kigamboni.
Jamani, makofi kwa Kigamboni. Asante, nashukuru sana. Kaa hapo. Haya, wewe unaitwa nani?
Naitwa Lilian Arnold.
Ulikipata wapi?
Nilipata kanisani,
Kanisa mchungaji ni kanisa gani?
kanisa la Tuangoma cha ICC.
Tuangoma. Huyu hapa. Jamani, amina. Na wewe Tuangoma, na wewe Tuangoma. Haya, kaa hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Juliana Msechi,
Ulikipata wapi?
Majumba Sita.
Majumba Sita. Jamani, haleluya. Mchungaji wa Majumba Sita nani?
Kijichi.
Njoo.
Hapana, Kijichi.
Aha, kwenye mkutano. Mkutano wa nini?
Ule wa uzinduzi wa mpango mkakati wa miaka 13.
Uzinduzi wa mpango mkakati.
Ndio.
Basi wewe unasali wapi?
Kwa mchungaji Abiudi Mtoni Kijichi.
Abiudi. Mchungaji Abiudi yuko wapi? Njoo hapa. Madege, njoo hapa. Haya, asante sana. Bwana kubariki. Mbona umekitunza vizuri? Ulikuwa unakiweka wapi?
Kwenye Biblia.
Kwenye Biblia. Haya, mama unaitwa nani?
Esther Macha.
Esther, umekipata wapi?
Macha. Kwenye uzinduzi Majumba Sita.
Majumba Sita. Unasali wapi?
Kwa mchungaji Madege Minazi Mirefu.
Madege Minazi Mirefu. Naona umekitunza sana. Unakiwekaga wapi?
Kwenye Biblia.
Kwenye Biblia kama tulivyoagiza. Asante, sogea. Wewe unaitwa nani mama?
Naitwa Esther Senya.
Unasali wapi?
Minazi Mirefu kwa mchungaji Madege.
Minazi Mirefu kwa Madege. Hiki ulikipata wapi?
Majumba Sita kwenye uzinduzi.
Majumba Sita. Naona umekitunza vizuri sana. Unakiwekaga wapi?
Kwenye Bible. Kwenye Bible.
Kwenye Bible. Mama msomi, mama anasema kimombo kwenye Bible. Haya, mpendwa unaitwa nani?
Naitwa Steven Charles.
Stephen Charles.
Ndio.
Umekipata wapi?
Nikipata Kibada Garden.
Ibada Garden.
Ndio.
Imara Garden kule.
Kibada.
Aha. Na wewe unatoka kanisa gani?
Natoka kanisa la TAG Kibada KGC kwa mchungaji Jeremiah Ndaki.
Ndaki yuko wapi? Ndaki, njoo hapa. Jamani, amina. Unaona? Sasa niombe maaskofu wote wa majimbo mliopo hapa na wakurugenzi, njooni mnisaidie kuwapongeza hawa kwa 10,000 10,000. Kila mmoja mpe mmoja. Mmoja mpe mmoja. Naanza mimi. Mmoja mpe mmoja. Haya. Haya. Jamani, wapigieni makofi hawa. Haya.
Haya. Haya. Haya. Ehe, hiyo imebaki. Iko nyongeza, anza mwanzo pale, anza mwanzo. Haya, pokea na ya pili. Haya, naomba wajumbe wa kamati ya utendaji watatu mliobaki, njoo muwajazie waliobaki watatu huku mwishoni. 10,000 10,000. 10,000 10. Haya, shika hivi ili upige na nini, na mimi mtapiga picha na mimi hapa.
Wamebaki wanne.
Mbaki wanne.
Shika na hela zao.
Amebaki nani? Huyu hapa. Ehe, na Mwenje leta hela 10,000. Na yule pale, huyu hapa. Ehe, na yule anayefuata ana alafu na Mwenje. Haya, simameni tupige picha na hao washirika hawa.
Lazima uweke mbele kidogo.
Na nyinyi wachungaji njooni mpige muuze sura hapa na askofu mkuu.
Wachungaji karibuni juu.
Yule mwisho. Hawa ni masalia. Jamani, amina. Ehe. Na nyinyi pia. Haya, piga kwenye kona moja wapo bwana, chapu chapu. Unanilia muda. Ehe. We njoo hapa, unatukinga hapa sura. Na sisi tuuze bwana. Jamani amina. Jamani amina. Nyinyi mmenibariki nyie. Hey. Bahati mbaya tu sio amiri jeshi. Ningekuwa amiri jeshi ningewapandisha vyeo wote hapa leo. Na nyota ningewavisha.